E bana, karibu sana tuzungumze soka, na leo niko hapa zangu stesheni. Kuna sehemu panaitwa Kaburi Moja. Hapa napiga stori na wadau wa soka, mashabiki, kile ambacho wao wanakiona vile ambavyo mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara ilipofikia mpaka sasa. Na leo hapa niko na NASSORO, tunapiga stori kuhusu Yanga yake baada ya kumchabanga mtu chuma 3-1 katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. NASSORO ana yapi ya kuongea? Sasa msikilize NASSORO, lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, level za international ambayo inapatikana Dar es Salaam. Inakukaribisha sana kupata huduma bora kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 za usiku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Tunawatakia kwa Mwenyezi Mungu ndugu zetu, Mungu awajalie kwenye mizunguko yao ya kazi, wakahangaike kusudi waje kuangalia Mtita TV vizuri.
Ndio. Sawa sawa.
Na wasipate tabu kutaka kunyoa.
Sawa sawa.
Kwa sababu saluni za Mtita TV zipo. Ukitaka kutoka Chikopa kama mimage jana nilipita kidogo Mtita TV kwenda kuweka mambo sawa. Kwa hiyo tunawakaribisha. Wakifika Sudani wapo, Mikwambe wapo, Tupo na Buguruni sasa hivi.
Tupo pia Buguruni pale.
Kwa hiyo Mtita TV inapatikana pale.
Sawa sawa. Eh bwana NASSORO, tuizungumzie Young Africans. Yanga bwana sasa hivi inatoa dozi bwana. Unavyokuja ndivyo ambavyo unapasuka. Mmepata alama tatu, mmerudi zenu kileleni, lakini pia goli zenu tatu za maana sana. Kikubwa anachoimbwa anaimbwa Allan Okello. Performance kubwa sana Young Africans wanaonyesha sasa hivi. Kwako wewe NASSORO, unaizungumziaje Yanga? Mtu akwambia hebu tuizungumzie Yanga, unaionaje Yanga yako kwa sasa?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu jana kuchukua alama tatu. Baada ya kumaliza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuchukua jana alama tatu, Babu Ali, mimi napendaga kuongea kila siku hizi mechi sasa hivi kila mechi ni finali. Kwa sababu jana tulienda kukutana na Namungo ambaye inajitetea isishuke daraja. Sasa ukaenda kukutana na hizi timu zinajitetea kushuka zisishuke daraja, inakuwaga ni mechi ngumu sana. Kama uliona mpaka unaenda off time chuma ilikuwa inasoma ubao inasoma 1-1. Ila baada ya kurudi kocha wa Yanga aliangalia kipindi cha kwanza tumekosea wapi, wapi pa kwenda kurekebisha, akaenda kurekebishwa. Mechi inaisha uwanja wa KMC, Yanga akikuwa tayari kashamkunguta Namungo chuma zake tatu safi.
Wananchi wanafurahi.
Wananchi wanafurahi na tumerudi kileleni tulipozoea. Kwa sababu Simba walikuwa wanapiga kelele, wapo kileleni, hawajui wameenda kukaa juu ya mlima wana singlende. Kwa hiyo ukikaa juu ya mlima una singlende, lazima utashuka tu maana baridi likipiga.
Wamekaa juu ya mlima wana singlende.
Wana singlende. Sasa ukikaa juu ya mlima una singlende, baridi likipiga, lazima utashuka chini ukatafute koti. Kwa hiyo alivyoshuka chini kutafuta koti, anakuta mwanaume tayari kashaka juu. Yeah. Na uzuri wa Yanga anachomfanyia Simba kitu kimoja kibaya sana. Yaani Simba anaongoza ligi. Yaani hata masaa 12 afiki. Anakuwa tayari kashashushwa kaka mtu mwingine. Na watasikia hivi hivi. Yaani watanusa harufu hivi hivi tu awali mpaka ligi inaisha tunaenda kuchukua kombe letu. Babu Ali tukimzungumzia Allan Okello imekuwa homa ya jiji.
Allan Okello homa ya jiji.
Allan Okello homa ya jiji la Dar es Salaam. Tunazungumza Allan Okello homa ya jiji. Babu Ali, kuna vitu wanavifanya Allan Okello ligi hii tokea ianzishwe havijafanyika.
Ligi hii toka ianzishwe havijafanyika.
Ya, kuna vitu wanavifanya Allan Okello ligi hii tokea ianzishwe haijafanyika.
Kwani NASSORO, ligi imeanza mwaka gani mpaka leo hii watu wamecheza ligi kuu soka Tanzania bara? Uniambie mpaka leo vitu wanavyofanya Okello ambaye amekuja msimu huu 25 26 havijafanyika.
Tuseme ligi ilianze, mimi hapa tuseme maximum tuchukulie 61 mpaka leo. Sawa. Allan Okello mechi 4 mfululizo kapiga chuma goli 2-2. Allan Okello mechi 4 mfululizo kafunga goli 2-2 Babu Ali. Hii ligi tokea ianze hakuna mtu alofanya hivyo.
Mechi 4 mfululizo.
Mechi 4 mfululizo kapiga chuma 2-2. Ligi hii tokea ianze Babu Ali hakuna mtu alichofanya hivyo.
Ana rekodi yake ya pekee.
Ana rekodi ya pekee yake. Allan Okello Yanga amecheza mechi 10, ana goli 11, ana assist 7. Hakuna binadamu yote alofanya hivyo.
Ana Goli 11, assist 7.
Assist 7 mechi 10. Kama yupo alofanya hivi, mimi nipo tayari kutembea uchi Dar es Salaam mzima.
Kwa rekodi hii nayo toka ligi ianze.
Tokea ligi ianze hakuna. Nitajie nani? Ndio MVP mtarajiwa. Babu Ali ndio MVP mtarajiwa.
Vigezo NASSORO vya Okello kuwa MVP ni vipi?
Ewa. Sasa hivi anaongoza assist ukijumlisha na ufungaji ni Feisal Toto Salum. Sawa. Ana goli 14. Ana assist 7. Kwa hiyo kashiriki katika goli 21. Sawa za Azamu. Wa pili anafuata Allan Okello. Ana goli 11, assist 7. Ameshiriki katika goli 18. Wa tatu Chama. Sawa. Ana goli 8, ana assist 6. Kashiriki katika goli 14.
NASSORO uko vizuri kwenye takwimu?
Si uchelewa. Sasa kwa nini hapa nimemchagua MVP Allan Okello? Nimemchagua MVP Allan Okello kwa sababu Feisal Salum mpaka sasa hivi amecheza mechi 25 ndani ya ligi kuu.
Karibia mechi zote yupo.
Yeah. Kacheza mechi 25 Feisal Salum. Ana goli 14, ana assist 7. Kiloto Chota Chama amecheza mechi 25. Kaanzia Singida mpaka Simba. Ana assist 6, ana goli 8.
Hamna mechi alizokosa Singida.
Hakuna Chama. Singida alikuwa tegemeo, ndo Simba akaenda kumchukua. Simba amemchukua Chama Singida akiwa katoka kucheza mechi hata maji hajaoga. Wakaenda naye airport.
Na Simba akacheza mechi zote.
Na Simba zote mnitajie Chama akakosa mechi gani Simba? Na ndio roho yao, anakosaje mechi? Sasa tunakuja kwa nini nimemchagua Allan Okello? Na Feisal kamzidi Allan Okello. Allan Okello amecheza mechi chache. Kwanza amekuja dirisha dogo. Katika dirisha dogo amekuja, amecheza mechi chache, kacheza mechi 10. Ana goli 11, ana assist 7. Kwa hiyo anashindana na watu walioanza ligi. Je, kama angeanza? Kwa hiyo manake angevunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga daima aliyoiweka. Kwa hiyo kama mtu huyu amekuja muda mchache anashindana na watu walioanza ligi, vigezo vinampa lazima awe MVP.
Mtu hatari.
Yaani mtu hatari lazima apewe MVP.
Kuna watu walizungumza wakasema kwamba Okello ni mchezaji mdogo, anacheza na timu ndogo, atazifunga timu ndogo tu.
Mtu akikwambia Okello anacheza na timu ndogo, anazifunga timu ndogo, sio ushaelewa? Kawaambia hao wanaozifunga timu kubwa wana goli ngapi na Okello ana goli ngapi?
Oh, majibu yao anayezifunga timu kubwa ana goli ngapi?
Na huyo anazifunga timu ndogo ana goli ngapi? Sababu anazifunga timu kubwa si ndo anajua kuliko Okello? Yuko wapi? Allan Okello alipokuja ndani ya ardhi ya Tanzania, wachambuzi wengi walimbeza. Alitaka kujua mazingira ya ligi yetu. Sasa hivi Allan Okello kashajua mazingira ya ligi yetu yalivyo. Shehe wangu, kama Feisal atazubaa, Allan Okello anaenda kuchukua mfungaji bora. Kama Feisal anazubaa, Allan Okello anaenda kuchukua mfungaji bora. Shehe wangu, Feisal hajawahi kucheza mechi 4 mfululizo kufunga goli mbili mbili. Historia hiyo hana. Allan Okello kaja kuweka kwenye ligi yetu.
Kwa tafsiri hiyo NASSORO, nataka kuniambia kwamba ni moja kati ya usajili bora sana 2025-26.
Yaani hapa Engineer Hersi asifiwe. Huu usajili ni bora na umelipa. Allan Okello sisi ndo anatudai. Sisi hatumdai Allan Okello.
Mbona mapema sana mnasema hivi?
Kweli sisi wana Yanga ndo Allan Okello anatudai. Ila sisi hatumdai Allan Okello. Allan Okello anatudai yeye. Kila kitu kafanya kwenye ligi yetu na akacheza mechi 10 tu. Unasemaje sasa? Sisi Allan Okello tunamdai nini?
Nyie hamna cha kumdai.
Hakuna cha kumdai sisi Allan Okello.
Alichofanya mpaka sasa hivi kinatosha.
Kinatosha na kinalipa ndani ya ligi yetu.
Sije mkaimba hapa.
Unaimbaje? Nimekuambiaje? Feisal Toto Salum ana deserve kuwa MVP wa ligi. Si ushaelewa? Ana goli 14 Ana assist 7, kashiriki kadogo katika goli 21 za Azam. Unajua mimi nachambua mpira tofauti na wao wanapiga piga kelele. Si ushaelewa? Ila huyu Allan Okello anaenda kumzidi Faisal sehemu ndogo. Faisal kaanza ligi, Allan Okello kaja dirisha dogo. Sawa? Ndo anaenda kupata MVP. Huyu Chama usimzungumzie katika hawa watu wawili. Unajua ukimweka Faisal hapa, ukimweka Allan Okello hapa, Chama usimzungumzie. Chama mchezaji wa wachambuzi.
Kwa nini asizungumziwe na yeye ni mchezaji?
Nakwambiaje, Chama mchezaji wa wachambuzi. Kwa sababu mpaka sasa hivi wachambuzi wanakwambiaje Chama bora. Muulize Chama bora yake nini? Anakwambia kawafunga Yanga goli la tikitaka, hakuna nyingine. Tunamzungumzia Faisal Toto Salum. Azamu kafunga goli 46. Goli zake zote Azamu 46. Katika goli 46 Faisal Toto Salum mchango wake goli 21. Si ushaelewa mpaka hapo? Mchango wa Faisal Toto Salum 21. Sasa 46 toa 21.
Alifunga nusu ya magoli.
Kafunga nusu ya magoli. Allan Okello tunakuja tunamtaja sasa hivi Yanga kascore goli 48. Si ushaelewa? Katika goli 48 Yanga alizo score. Sawa. Allan Okello kashiriki goli 18. Toa hizi. Alafu mtafute Chama namba hizi anazo. Ila Faisal hazungumzwi kwa sababu kwanza anacheza Azam, alafu kazaliwa Tanzania. Ndio shida wa Tanzania ilivyo. Yaani Faisal huwasikii wanamuongelea wachambuzi wote. Kaangalia jana Faisal kafunga goli 2. Si ushaelewa? Faisal jana kafunga goli 2. Angalia alivyozungumziwa Faisal na Chama aliotoa assist 2. Ndio utajua kama wachambuzi wetu wana shida. Unajua wachambuzi wetu Chama na anablandiwa asifiwe kwa sababu wachambuzi wengi wanachukua bahasha. Na hii ndio shida, wachambuzi wengi madai waka hawana kazi. Ndio shida yetu ipo hapo. Baada ya kuchambua mpira wanaenda kuchambua mapenzi, wanajua wakichambua mpira watakosa bahasha.
Umemsikia NASSORO kile ambacho anazungumza. Tumezungumza mambo mengi kadhaa wa kadhaa, tuachie maoni yako hapo chini. Lakini interview hii imepewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanakukaribisha sana katika saluni zao zinazopatikana hapa Dar es Salaam. Wana saluni za kike na saluni za kiume, lakini Baba Shop, kwa upande wa saluni za Baba Shop namaanisha wanatoa huduma zote, yani unisex, huduma za kike na huduma za kiume. Wananyoa mitindo yote ya nywele kwa wanawake na wanaume, lakini bei ni affordable kabisa, shilingi 2000 za Kitanzania, na kuosha ni bure kabisa. Fika pale upate huduma bora, huduma safi kwa bei nafuu, bei ambayo itakidhi viwango vya ubora. Usiangalie udogo wa bei yetu, lakini viwango vya ubora vinakidhi. Lakini kitu kikubwa ni kwamba ukifika pale hakuna foleni, kuna wahudumu wa kutosha ambao watakupa huduma kwa haraka bila kupoteza ubora, lakini wana parking kubwa kwa ajili ya usafiri wako kama utakuwa umefika pale na usafiri, na pia mazingira ni tulivu, mazingira ni mazuri ambayo atamfanya mteja awe comfortable kabisa. Wana huduma nyingine za ngozi, kama wanatafuta sehemu ya kufanya huduma za ngozi, wana scrub za aina zote, wanafanya facial au steamer, pedicure na manicure. Fika Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, ndipo ambapo tunapatikana. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na pia tuko pale Mikwambe Maliasili Kigamboni. Tupo pale Tuangoma kwa Sako, na pia tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.